Mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron ameonya dhidi ya juhudi zozote za kufutilia mbali kwa hazina za kustawishi maeneo bunge nchini NGCDF. Akizungumza hii leo wakati wa uzinduzi wa madarasa sita mapya yaliyojengwa kwa kina cha shilingi milioni 13 kwa hisani ya NGCDF katika shule ya msingi ya Manyatta, Oron ameonya kuwa shule nyingi zitakabiliwa na changamoto ya kujenga madarasa ya kisasa ikiwa NGCDF itafutiliwa mbali.
Without a classroom like this, we would have quite big challenges with grade 7, grade 8, and grade 9. And this is not the end. The need here is massive. The need here still requires almost twice what we put here today. These are modern with the correct size of class, both tiled, roofed, electrified, and everything else. It's a modern classroom, and we spent 13 million in total.
Aidha, amesema kuwa wanafunzi wengi wanategemea ufadhili wa CDF ili kuendeleza elimu yao katika shule za upili, taasisi na vyuo vikuu kote nchini.
Without NGCDF, majority of the schools will struggle. Without NGCDF, majority of the students, both in secondary schools and university and colleges and other tertiary institutions, will have serious issues. And me, as an MP who is representing these people, we cannot allow NGCDF to be scrapped. NGCDF must stay to save majority of the families who are unable to take their kids to school.
Kando na ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Manyatta, Oron amesema kuwa hazina ya NGCDF eneo bunge la Kisumu ya Kati ilikarabati madarasa sita katika shule jirani ya Kosao kwa kina cha shilingi milioni 4, akiongeza kuwa madarasa sita zaidi yatakarabatiwa shuleni humo na ile ya Manyatta.
We've spent a total of 4 million to renovate the 6 classrooms of Kosao. And this is not the beginning or the end. We are going to do another 6 classrooms of renovation for Kosao. We are going to do renovation of classrooms in this school so that our children should start going to school in classrooms which are modernized, classrooms which are safe, classrooms which are clean, so that we reduce some of the harmful dust that will give them chest complications, chest infections, and the usual homa.
Tufena Dianga ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Manyatta amempongeza mbunge huyo kwa jitihadi zake, akitaka kuendelea kuipiga jeki shule hiyo katika harakati za kuimarisha mazingira ya masomo.
Opportunity to thank you very much for what you have done for Manyatta. Manyatta is an old school with very old buildings. In fact, this is the first good building that we can see in Manyatta, courtesy of your leadership, Daktari.
Mwaka jana baadhi ya maseneti walitoa pendekezo la kufutilia mbali kwa hazina hiyo ya msingi kwamba jukumu la wabunge ni kuwawakilisha wananchi, kutunga sheria na kufuatilia utendakazi wa asasi mbalimbali za serikali, bali sio kusimamia NGCDF. Nikiripotia runinga ya Jabali, mimi ni Florence Omolo.